Guys, wale ambao wanasemanga sijui mambo na uchawi does not exist, nisikizeni kwa makini. Na kama hii story haitakufanya umwage machozi bwana, sijui uko na roho gani, because for me after kufuatilia hizi story na nikitumia kwa mtandao, nilijipata kidogo nalia. It's painful. So kuna this Kisii couples, okay? Wanakuanga wanakwaya wa SDA na wamebarikiwa na sauti mzuri sana. Wako kwa album mingi sana, tumesikiza nyimbo zao pale kwa TikTok, tumefanya challenge na nyimbo zao, probably wengi hawawajui. Okay? Mmoja ni mwanamke anaitwa Ellen, aliweza kutuacha 2023, alipoteza uhai wake akizaa, akigive birth, akijifungua. Ellen alikuwa ameoleka na harusi, walikuwa wanakwaya, yani wasanii waimbaji wazuri sana wa SDA. Alikuwa ameoleka na mwanaume anajulikana kama Ezra. Wakati Ellen aliweza kupoteza maisha yake akizaa, aliacha mtoto na siku moja. That was 2023. Ellen akakuja akazikwa. It was a very painful moment because I remember I watched, nilikuwa Gulf, but I watched the burial hapa kwa YouTube. Haikuwa kitu ya rahisi. Okay? Kwanza tribute ya huyo bwanake ilininguza sana. Okay? After amekufa bwanake amebaki akilea huyo mtoto mwingine, alikuwa na wawili na huyo mwenye alikufa akijifungua. Sawa. So bwanake akalea huyo mtoto mwenye bibi yake Ellen alikufa akizaa, akamlea. Okay? Akamlea 2024, 2025 ikielekea kuisha, huyu mwanaume akangonjeka blood cancer, leukemia, na ambayo imeweza kutuulia Betty Bayo juzi. Akagonjeka hiyo leukemia. Haikuonekana for long time, ilikuwa tu ni ile oh, ni mgonjwa hivi hivi, matibabu zikifanywa kidogo kidogo, ndo hii January ya 2026 Ezra bwanake Ellen ambaye Ellen alipumzika 2023 ameanza kukufa, akafuata bibi yake. Guys, tulipoteza Ellen akijifungua. May her soul continue resting in peace. Bwanake ametuacha 2 years ama 1.5 year after kuzika bibi yake. Wale watoto wamebaki yatima, mama baba hawana. Alafu utakuja uniconvince ati oh, mambo na uchawi sijui ya kunanga oh, sijui nini sijui. Let me tell you guys, usiwahi judge mtu. Mimi nawaambianga hivyo. Niambieni mimi ni Mkamba but it's okay. I'm too African bwana. Usiwahi judge mtu ukiona mtu ametoka kwa compound ama area ya kwao akaenda kununua mbali na akaishi huko. Usiwahi judge mtu. Usiwahi judge mtu ukiona amechange ile zone amelelewa, area amelelewa, akaenda kuishi mbali. Never judge them. Usiwahi judge mtu ukiona ameenda ng'ambo USA, wherever ameishi huko miaka nenda miaka rudi. Usiwahi judge mtu. Kwa hizi vijiji tunakuanga tumeogopa mambo mingi sana. Ya Ellen kukufa akijifungua bwana na hakuwa mtoto wa kwanza, hiyo ilikuwa form of uchawi. Bwanake kufuata ilikuwa form of uchawi juu ya wivu za watu. Our couples haikosi walikuwa, ilikuwa Mungu amewainua kiharaka haraka sana hadi mtu akashikwa na wivu juu ya our couples. They were very happy couples. Every time you see them walikuwa tu smiling. Ellen na Ezra walikuwa every time happy, like hadi huyu Ezra watu wakampea jina baba yao. Mtu ako na roho kubwa, mtu ako every time happy, mtu mwenye ana mambo mingi ndiye mnaroga. Alafu kuja hapo anze kuniambia comment section ati oh, uchawi ni beliefs. Hakuna uchawi ni beliefs. Hakuna uchawi ni beliefs. Hakuna. Hiyo ni kumalizwa. Bibi yako anauliwa kwa ward akizaa, wewe na unatupiwa ugonjwa yenye haiponi. Eh? Mbona hawakumtupia kansa ya mkono aende akatwe mkono kwanza iishe, ama ya mguu akatwe mguu? Wakamtupia kansa ya damu.
Ile ina circulate haraka sana ikamuua. Yenye iliua nani? Betty Bayo. Till today watu hawajaamini kama Betty Bayo alikufa na kansa. Juu ilimuua faster sana. Hivyo ndo wamefanyia Ezra. Wakaona kwamba hao watoto hawafai kuishi na baba, wanafaa kuishi peke yao bila mama bila baba. Wachawi wakamumaliza. Sometimes life inakuanga so unfair. It makes me question God. Kwa nini unaachanga watu watese roho za wengine hivyo Mungu? Kwa nini unakubalingi, unapeanga wachawi mamlaka ya kumake life ya wengine so hard on earth? Why? Sai kuimagine watoto wamebaki, mmoja aliachwa akiwa one day old. Understand? Akarudi sahii ameachwa hata kama hajafika miaka 2. It makes me question God. Inafanya nikuwe na maswali mingi sana guys. Mambo zingine zinafanyikanga hadi imani yetu inatingizika. Mara mingi mimi imani yangu hutingizika when I see some things like hizi zikitendeka. Kwa nini Mungu angewaachia tu baba? Mungu anatendanga kulingana na mapenzi yake, anakuanga na sababu. But si Mungu kwanza atuondolee wachawi duniani. Sai Ezra anaplaniwa kuzikwa, watoto wanabaki hivyo. Mungu wangu, niko sure hata mke wake Ellen, spirit yake ikiwa mahali iko, spirit yake ikiwa mahali iko tu after kupatana na spirit ya bwanake, niko sure wamelia. Niko sure pia wao imewauma sana. Yo guys, tuombee hawa watoto sana, na usiwahi judge mtu ukiona mtu amechange location, ati amerelocate ameenda kuishi kwingine mbali na kwao. Never judge that person. Whatever has happened to Ezra na Helen, see something normal guys. Mimi am too African, too Mkamba for that. It's not normal. Wapumzike tu kwa amani tu, lakini Mungu asaidie hawa watoto.